Mimi sitaitwa mwathiriwa, sitaitwa mwasiriwa, mimi ni champion. Karibu sana dada Zulekha Yusuf Dafala, karibu sana na asante kwa kuruhusu kuja kupiga stori yako, manake stori yako nayo ni nzito.
Asante. Naam, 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 naam.
Unaposema wewe ni champion, nashindwa kama nianze kwa kutoa pole zangu, niseme jamani pole kwa ulichokipitia ama yote ulioyapitia, ama tuanzie tu hapa kwa alhamdulillah umeweza kusimama uko hapa.
Nafikiri tunaweza anzia hapo pa alhamdulillah, nimeweza kusimama.
Naam.
Manake sio rahisi kusikia mwanamke ametoka kwa ndoa ya dhulma. It is not easy. Sio rahisi. Watu huchukulia ni kitu cha rahisi, but sio rahisi. Ukiona mwanamke ametoka kwa ndoa ya dhulma, unafaa I don't know, anafaa kupewa hata prize kwa sababu sio rahisi.
Naam. Sio rahisi.
Sio rahisi.
Na kinachosikitisha ni kwamba siku hizi mambo yamebadilika vibaya, kwamba kitambo tulitokea kwa jamii ambazo wazazi walikuwa wanatuambia vumilia, ndoa ni kuvumilia.
Naam. Naam.
Nyanya zetu utasikia walikwambia ndoa ni kuvumilia, vumilia. Unfortunately siku hizi hizi ndoa unavumilia, lakini unapoendelea kuvumilia unazikwa.
Naam, naam, very true.
Hicho ndio kitu ambacho kimebadilika.
Naam.
Kitambo watu walikuwa wanapigwa, lakini wanakomaa tu katika ndoa yenyewe.
Naam. Yes, kabisa.
Ila naam.
Wamama zetu walipigwa. Manake hata nakumbuka wakati nilienda the first accused, nilienda kuambia mamangu, mamangu aliniambia hata mimi nilipigwa. Babako hakuna siku alinipea slap. But hiyo ilikuwa ni slap ya kumrekebisha, lakini yangu ilikuwa ya kuniumiza. Manake ukiniona hata vizuri Melody, mimi napenda lipstick. Si kati ni mazoea yangu ni kufunika madhara yenye nilikuwa na. Ukiona mdomo wangu vizuri sana imekatwa. Ukiniona one side of my body ilichomwa na maji moto. So yangu na ya mama yangu ilikuwa tofauti. Unapata ya mamangu ilikuwa kofi tu, yani labda amesahau kitu anarekebishwa kwa hiyo kofi. Na hata utapata sio kofi ile ya uchungu. Lakini yangu ingechemshwa maji moto nimwagiwe. Ama nipasuliwe mdomo. Ama unapata mwingine anatolewa anaenda kuzikwa. So yetu na ya wazazi wetu ni vitu mbili tofauti.
Times have changed.
Naam, time have changed.
Atea, karibu sana jamani, tumeanza na tukazama ndani. Pole sana, wala hata sikukumbuka kumkaribisha tena, kumruhusu akusalimu.
Ah, mi naanza kusikiza story. Yes, nikusikiza.
Uko tayari?
Kuna wakati mwingine pia unasikiza.
Naam, asante.
Mm. Tuendelee.
Turudi sasa nyuma.
Naam.
Tumeanzia juu kwa juu pale kwa ndoa, lakini kuna kipindi ambacho pia ulidhulumiwa kwa kubakwa.
Naam. Naam, naam.
Hebu tueleze hicho kisa, ilikuwaje? Ulikuwa na miaka ngapi ulipotendewa unyama huu?
Yetu sio ile well off. Yeah, ni tuko humble, just a humble family. Na mimi ni mtoto wa katikati. Tuko wanane, tuko na kijana mmoja. So mimi ni yule wa katikati. Na babangu ni yule pia, unajua sisi Waislamu tunaruhusiwa kuoa, kuoa, kuoa. So babangu ana wake wengi, alikuwa na wake wengine na watoto wengine. So nilipofika darasa la 8, majukumu ikawa mzito, mzito kwa wazazi wangu. So one of the family members akasema, nitamchukua Zulekha, nitamwendeleshea masomo yake. But kufika huko vitu zikawa tofauti, hazikukuwa venye nilikuwa natarajia. So nikageuzwa, nikawa, yani ile nikienda kumuuliza naenda shule siku gani, ananiambia utaenda tu. Naenda shule siku gani, utaenda tu. So na dhulma zikaanza, zile dhulma za kuchapwa tu. Lakini sasa mimi sikujua hizo ni dhulma. Nilijua tu ni normal beatings. So ikafika wakati ingine dhulma ikazidi na kazi zikazidi, na nilikuwa mdogo, ndo nilikuwa nimemaliza darasa la 8. So kazi zikazidi, maneno ikazidi. Sasa na wazazi wangu siwezi kimbia kurudi kuwaambia mom, dad, naona ni kama uko nadhulumiwa. So what I decided ni kukimbia kwa streets za Nairobi. So nikakimbia streets za Nairobi around 2 a.m. usiku. Nikakimbia nikaenda. Kufika huko nikakutana na askari. Askari au tunawaita watchmen.
Yes.
And I salute them so much. So kufika huyo watchman akaniuliza, kwa sababu nilifika kwa pahali watchman alikuwa amelala, alafu unajua hizo time kulikuwa na gurnet, zile mandazi za gurnet na flask yake ya chai. So aliniuliza, unafanya nini saa hizi hapa na wewe ni msichana mdogo sana? Nikamwambia story yangu ni ndefu sana. Akaniambia sasa chukua hii chai na uchukue na hii mandazi, then the rest utaniambia kesho. So ilipofika saa 11 asubuhi akanihurumia, akaniambia ondoka hapa. Manake hapa mwenye anakuja the next shift ni kijana mdogo sana, manake yule alikuwa mzee makamu. Akaniambia ni kijana mdogo sana na anaweza akakudhulumu. Like aliniambia tu anything can happen. So wewe toka nenda ukatafute kwenu. Sasa nikajua nyumbani nitarudishwa wapi pale nilikuwa naishi. So what I decided, hapana, wacha tu niingie street.
So nikaanza street, uingiagi ati umeingia, unaingiaga tu polepole. So nikaanza polepole polepole, lakini dhulma ya kwanza nilipata kule street. Yaani mi husema hiyo sijui ni kunikaribisha, ili nilikaribishwa street. So dhulma ya kwanza nilipata kule street, sijijui, sijielewi, na ujue sipati usingizi. Sasa ile time kidogo tu najaribu kulala, ndo hapo nikabakwa.
Pole.
Alarm, sikufanya chochote, na I think nilikumbatia hiyo, nilikumbatia manake niliona ni kama nimekaribishwa. Unajua wewe ndo once unaingia pahali ambapo upajui, so nikaona, ah, this is a way ya kunikaribisha, so nikaikumbatia tu na I had to go on with life. Yeah.
Ndio huyo wewe sasa uko hapo unaendelea kwa maisha hayo.
No.
Umekuwa sasa street kid, unaishi katika mjini tu kule.
Yeah. Naam.
Ilikuwaje mpaka ndo ukatoka hapo sasa urudi nyumbani? Maanake nyumbani pia umetoroka.
Naam.
Nafikiria wazazi watakuwa wanakutafuta, shangazi wanakutafuta.
Kabisa, kabisa.
Ehe.
Yeah. Nilitafutwa kwa muda mrefu sana. Sasa kuna siku moja jirani, wakati wa Christmas, maanake wakati wa Christmas tulikuwa tunakuja Christmas ama Eid tunakuja Uhuru Park. Kwa sababu Uhuru Park tunapata kuna watoto na machips nini, so we had kuiba ndio tukimbie turudi. So na tulikuwa tunatoa, unakumbuka wale ma street kids walikuwa wanatembea na uchafu kwa paper bag. So I was one of them. So unapata tunaenda tunakustua tu kidogo, una release kenye una release. So one of our neighbors akaniona akasema, mi nyumbani naitwa Lea. Akasema, wewe usi ni Lea. Na by then nilikuwa tayari mimi nimeshazoea maisha ya street. So nika pretend like simjui na simuelewi. Akasema, this is so and so. So nikamuuliza na ile uhooligan, wewe unaniuliza unanijua? Akaniambia mimi nakujua. Twende nyumbani. Nikamwambia hapana. Mimi namjua, si ati simfahamu, namjua. Lakini to pretend that simjui. So akaniambia turudi nyumbani. Nikamwambia sirudi nyumbani. Maanake babangu ni simba, hata babangu mpaka saizi ni yule simba, unasikia yule akinguruma amenguruma. So nikajua nikirudishwa huko, it's either nitarudishwa pale nilikuwa ama punishment itakuwa severe. So the thing is, wacha niendelee na street. Akanibembeleza akaniambia sasa hatuendi kwenyu, tunaenda kwangu. So nikamwambia it's okay. Tukaenda kwake, akanidress, akanirudisha back to position, lakini usisahau ile hooliganism ya uchokora bado niko nayo. So akanipeleka kwake, akanirudisha. Akaenda akamweleza babangu, akamwambia fulani niko naye kwangu. And I always count that as first rejection nilipata from my own father. Babangu akasema simtaki. Simtaki huyo. Manake nilishamwaibisha, ujue huko ni kwa wakwe zake, nilishamwaibisha, nimetoroka nyumbani, mimi ni chokora, na ujue natoka familia ya Kiislamu, you know, hiyo package sasa. So babangu akasema hanitaki. So one of my aunties, saizi ni marehemu, akanichukua. Sasa aliponichukua kwake ni kama hapa, then kando hivi kuna vijana wanakula miraa. Na mimi sasa hiyo nataka love, nataka mtu wa kunipokea. So hapo tu mmoja wao vijana akaambia anti yangu, nimeona umeleta kitu nzuri. Anti yangu akamwambia eh. Sana mimi si nilikuwa natafuta pali ya kuishi. So I had to go.
Hapo ni Kibra sasa.
Hapo ni Kibra sasa.
Naam.
So nikaanza sasa maisha. Maisha ya ndoa.
Kwa ndoa. Naam.
Bila idhini ya wazazi, bila idhini ya nani. So mimi nikaanza maisha ya ndoa.
Una miaka kama ngapi saa hizo?
Sasa, nilikuwa mdogo.
Kipindi hicho.
Nilikuwa 15 years. 15 years. So nikaanza maisha ya ndoa, nitafuta. Hata nitafutia na chakula, hata nitafuta wapi, kwa sababu sasa hata sijielewi. Alafu kule nilitoka walipata kitu strong ya kusema huyu alikuwa msumbufu. So kila mtu akajua mimi nilikuwa msumbufu. Like no one alijua ni nini nilikuwa napitia. Yeah.
Ndani ya Jambo Kenya tunaenda kuangazia masaibu na madhila ambayo watu wanapitia maishani. Wakati mwingine tunaona kama kawaida, lakini sio kawaida. Kuna vitu ambavyo vinafanyika katika ndoa, katika maisha, tunaona ni vya kawaida, si vya kawaida. Turuhusu tupumue kidogo tuweze kujua hii safari iliishia wapi. Na wengine pia.
Lakini yeye ni champion katika kuadhimisha zile siku 16 za kukataa dhuluma za kijinsia katika jamii. Tumemwalika dada Zulekha Yusuf ambaye anatupa stori yake. Safari tumeshaianza dada, na umefika sasa uko na mimba. Aliyekuwa mme wako amekwambia mimba si yangu, hii mimba umekuja nayo hii, ikawaje?
Naam, naam. Naam. So mamangu alinifuatilia sana. So mama akanifuatilia hadi akanipeleka kwa another shangazi wangu. Na uzuri shangazi yangu hakuwa na mtoto. So shangazi yangu akaona wow, nimeletewa mtoto na kuna mimba juu yake. So this is ni plus. So nikaishi na shangazi yangu. Tuliishi vizuri sana.
Hadi nikajifungua. So hapo kwa hiyo surrounding ya shangazi yangu ndo nikafanya nini? Nikapata sasa mume wangu mwenye alikuwa amenioa.
Okay.
So huyu alikuja with another way ya kupenda huyu mtoto. Na mi anybody alikuwa anapenda mtoto wangu alikuwa my best friend. So akawa anapenda huyu mtoto sana. Anapenda huyu mtoto. So akakuja akamwambia shangazi yangu, since mimi napenda huyu mtoto, si wacha tu sasa tufunge nikaa sasa ile ya Kiislamu. So nikawa ni sawa. So tukafunga nikaa. Tukakaa, the first one year ilikuwa vizuri sana. Like ilikuwa marriage. So the second year akawa sasa anaanza kutoa kucha. Waswahili wanasema kucha. Akaanza kutoa kucha kidogo kidogo tu anatoa kucha. So ananipea slap. Nakubaliana na slap yake. So nikifanya kitu kidogo atanipea slap, na slap zake nilikuwa nakumbatia tu. Manake nyumbani siwezi rudi. Siwezi rudi, tayari nishatoka. Safari yangu nishaanza. So kurudi nyuma nilikataa. So kuna siku nimekaa nyumbani. Ametoka ameenda pali ameenda, akarudi. Kurudi tukaanza kubishana, ile kubishana tu ya kawaida. Akatoka nje. Akashika kufuli, ile kifuli ya mlango. Alafu unajua manyumba za Kibera, nyumba ndio hii, alafu kuna dirisha tu hapo kwa side. So akashika ile kifuli, akairusha. Kuirusha ikanishika hapa. Ukiona hii mdomo iko na alama ya kushonwa. So hii mdomo ikafunguka. Na ilipofunguka hakushtuka. So neighbors, saa zile damu inatoka, inatoka mingi, neighbors wakanichukua wakanikimbiza hospitali. Kunikimbiza hospitali saa hiyo sina hata shilingi. So nikakimbizwa, kuna Makina Medical Clinic hapo, nikapelekwa Makina Medical Clinic. Akaniuliza uko na pesa? Nikamwambia sina. Akaniambia weka ID, maanake nilikuwa navuja damu ya kutosha. Akaniambia weka ID. So ikashonwa. So kushonwa ikashonwa vibaya. So ikashonwa hii mdomo, moja iko juu, moja iko chini. So
Jamani.
so moja ilikuwa juu, moja iko chini. Na ukiona huwezi notice. Na for me ilikuwa ni sawa. So kurudi nyumbani, ndio mamangu akaniambia no. Akiniona ananiambia hii mdomo, na ilikuwa inafura. So nikikaa tu hivi unaona mdomo imefura, imekuwa kubwa. So mamangu akasema hapana, there's something wrong. Na nimerudi wapi? Kwa nyumba yangu. Hii ni ndoa yangu sasa naipigania. Nimerudi kwa nyumba yangu. So akamuuliza kwa nini mlipigana nini na nini? Akasema ni shetani, kwa sababu si ulaumu shetani 24/7. So akasema ni shetani. So wazee wakakuja wakamuongelesha, wakamwambia hii haifai nini nini. So sawa, na tukaendelea na maisha. But mother alikuwa so concerned na mdomo yangu. You know, asubuhi lazima kula kichapo, jioni pia anafaa kula kichapo. Like mimi husema it was a dose for me. So ikazidi, ikazidi hadi ikafika mahali nilikuwa mjamzito. Kuwa mjamzito akanipiga teke huko. Akapiga teke, sasa siku notice ati nimeumia. So kesho yake nikasikia uchungu, maumivu, nasikia tumbo inauma. So nikasema wacha niende hospitali. Nikaenda zangu hospitali. Hiyo hospitali saizi inaitwa Kibera South. So nikafika Kibera South, daktari akaniambia Zulekha. Nikamwambia naam. Akaniambia hebu amka. So ile time naamka nilistruggle sana kutoka kwa hiyo kiti na kusimama. So saa zile daktari anaona maji kwa kiti. Akaniambia Zulekha uko sawa? Nikamwambia mimi niko sawa. Akaniambia hebu ingia kwa sababu kuna leba hapo. Akaniambia ingia kwa leba. Kuona akapata kuna rupture. Akaniambia you okay? Nikamwambia I'm very okay. Akaniuliza ni nini imekufanya? Nikamwambia nilianguka tu jana lakini niko sawa. Akaniambia hauko sawa. So immediately akaniambia pigia wazazi wako nyumbani ama mume wako, mwambie nakupeleka wapi, tunakutransfer Kenyatta. So immediately nikapigwa transfer Kenyatta. Kenyatta wakaniuliza Zulekha, what happened to you? Nikamwambia nilianguka alafu saa zile mzee alikuja kuniokota akanigonga bahati mbaya. Lakini hao wali understand hii ilikuwa ni violence. So akaniambia since leo, kutoka leo hadi utakapojifungua tutakaa na wewe. So nikakaa Kenyatta muda wa mwezi 6, kutoka mwezi 4 hadi nilipojifungua. Lakini hapa katikati kulikuwa na a lot of abuse kutoka kwa mume wangu. Akikuja atanitusi. Unajua abuse si lazima nikupige. Kuna psychological, kuna ile emotional. So atakuja atanitukana, mara ataniambia bill, ambia babako asimamie bill. So umejileta Kenyatta, ambia wazazi wako wasimamie bill. So ikawa ina escalate, ina escalate. Kuna siku nikaambia mamangu, this is too much. So niambilie daktari, ambie huyu asikujange hapa. Mathe akaniambia lazima akuje, maanake huyu ndo mwenye hii ujauzito, lazima akuje. But siku ingine akakuja akanichapia hapo hospitalini. Yaani alikuwa na courage. Akanipiga, akashika simu akavunja. So ndo kulikuwa one of the doctors akamwambia from today onwards hatutaki kukuona hapa.
Of which tukikuona hapa tutakufunga. Huyu ako na matatizo yake, unaleta matatizo yake juu. So from there akaacha kukuja. Kuacha kukuja kule nyumbani, akaweka mke mwingine sasa. I think alichoka tu na mimi. Akaona wacha aeke mke kwa hiyo nyumba. So mi niko hospitali, mi najua tu ni daktari amemwambia asije. So kuna one of the neighbors, unajua Kibera huwezi fanya kitu kidogo na inyamazie tu hapo. So one of the neighbors akanipigia akaniambia, Zulekha wewe unajua mzee wako alioa? Nikamwambia alioa saa ngapi na mimi niko hospitali? Akaniambia alioa. So pressure ikashoot. Like alioa aje na hii matatizo ni yeye ameniletea. So kukuja nikauliza madhe kukuja, cause madhe alikuwa anakuja asubuhi jioni, asubuhi jioni. Madhe kukuja nikamuuliza, mama, fulani ameoa? Akaniambia concentrate na ugonjwa yako. Una concentrate na mtu mwenye ako tu sawa anatembea, concentrate na ugonjwa yako. So nika concentrate pia na ugonjwa wangu hadi nilipojifungua. So nilipojifungua nikarudi wapi? Nyumbani kwa mama, kwa sababu mama alikuwa anajua. Usisahau tuko Kibera, mama alikuwa anajua like huyu ameleta mke, mimi ndo naenda kuattack, naenda kupigania sasa haki yangu. So nikaacha mtoto na mama nikaenda. Kuenda nikabisha mlango, nikabisha, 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 hakuna mtu alifungua gate. So huyo neighbor akaniambia wako ndani. Na hapo nje kulikuwa na maji ya taka. Nikachukua hiyo maji, nikamwaga. Unajua hizi nyumba za Kibra kuna space inakuanga, so nikamwaga. So nikajua nimefanya ile yangu. Nikarudi nyumbani. So kurudi nyumbani, in the next 10 minutes walikuja kawa wamejihami. Yeye na girlfriend. Walinitandika proper.
Pole. Pole.
Nyumbani.
Ulirusha mawe police station.
Tulirusha mawe police station. So walinikujia.
Wakakuja.
Walinipiga proper beatings.
Pole.
So waliponipiga, babangu aliniambia, lakini si ni wewe umeenda kuchokoza.
Hata wewe ni wa kupigwa.
Upigwe tu. Si hata umeenda kuchokoza. Lakini mimi najua nilienda kuchokoza kwa haki yangu.
Haki yangu.
Napigania haki yangu. So akaitwa tena, mume wangu akaitwa, kuitwa, akaongeleshwa, akaambiwa sasa tunataka uchukue mzigo wako. Chukua mzigo wako uende nayo. Manake wewe unakuja kupiga bibi mpaka hapa. Chukua mzigo uende nayo. So nikaenda kwangu nyumbani. And hapo ndo sasa vita kamili ilianza. So yeye na girlfriend watakuja watanipiga, tanyamaza. Kuna siku sasa walinipiga proper, kunipiga neighbors. Unajua Kibra ukifanya tu wa kila mtu anakuja. So neighbors wakakuja pia wakapiga, wakawapiga. So kuwapiga wakaenda kuripot police station. Mume wangu na girlfriend yake wakaenda kuripot. So wakaambiwa the only culprit hapa ni huyu Zulekha. Kwa sababu hii ni kama mob justice. Hatuwezi shika kila mtu. So lazima tushike nani? Zulekha. So the finger was pointed to me. So nikashikwa. Nikatupwa ndani hapa Kilimani police station. Nikakaa, nikakaa, nikakaa na fadhe hakuwa na, by then tulikuwa tunatoka na cash bill. So fadhe hiyo cash bill hakuwa, ilikuwa 10,000 cash bill. Hana, usisahau ametoka kulipa hospitali. Sasa tena 10,000 imeenda. So nikakaa like one week ndio fadhe atafute cash bill. So ile kupata cash bill nikapelekwa Kibera Law Court. So tukaanza kesi. Nafanya kesi mimi na mume wangu na girlfriend. Tukafanya kesi, tukafanya kesi, tukafanya kesi hadi kuna siku nikakuja nikapigia daktari wangu anaitwa Dr. Isaac. Nikamwambia Isaac, wewe umesikia mambo ilinipata? Akaniambia ni nini tena Zulekha? Nikamwambia nilipigwa na nikafungwa lakini niko nje na bond, nafanya nini? Nafanya kesi. Akaniambia I have all your, niko na barua zako zote nakuja nazo. Kesi unaenda tena siku gani? Nikamwambia. Akaniambia siku ile unaenda mimi nakuja. So akaja. Ndo akasimamia judge, akaambia judge, nataka unionyeshe huyu mwanamke ameishi hospitali na sisi mwezi 6. Ana nguvu ya kuchapa watu wawili. Eh? Sasa I think hapo judge akaanza kutafakari. Akaanza kutafakari, akatafakari. So akasema hii haoni ikienda mahali. So kesi yangu ikatupwa. But nilirudi wapi? Pale nafanya kesi na mume wangu tuko naye kwa the same house.
Yaani mahabusu ni wewe uko.
Mahabusu na mshtakiwa na
So mkirudi jioni mnakula aje?
we are friends.
Lakini mkienda kotini
Sisi ni enemies. Na usiku akitaka kunipiga it's very okay with him. Nilikumbatia mambo yote enye alikuwa anafanya. Yaani ile in order to kuprotect your marriage, to make sure that this marriage is working. Na naweza nikakwambia Melody, watu wanasema kuswali, me prayed.
Yeah.
Nilikuwa na swali hata hiyo ya usiku, sijui ya saa ngapi, unasikia sijui swala ni ya saa ngapi, unasikia kuna swala ingine sijui saa ngapi, natumbukia. Sijui kuna swala ingine nafaa kuswaliwa saa ngapi. I used not to pray for me. Nilikuwa naambia Mwenyezi Mungu, change my husband. Ingine pia saizi na uchumi pia labda hana kazi, hana pesa ya kutulea. So you need to understand him. So walikuwa wanamuelewa. Wanamuelewa. But ikafika mahali ikakuwa too much. The beating was too much. Manake kuna siku alichukua maji akachemsha akanimwagia. Nikajiambia, hii ndo marriage. Like to me marriage was not love. Mi nilijua marriage ni all about war. Like ukiingia marriage, hata mtu alikuwa akiniambia anaolewa, najua anaenda kwa ring of ya fight. Najua tu marriage is all about war.
Utazuia kidogo tupate. Kajiuliza, kweli is this the life I want? Haya maisha kweli ndio nataka? Huyu ndio mume kweli? Huyu sasa ndio mume, baba watoto kweli? Hatua gani ulichukua baada ya kujiita mkutano?
Naam, nilijiita mkutano, that is baada nishachomwa usiku. So nikajiita mkutano. Nikapigia rafiki yangu mwingine anaitwa Siama. Nikamwambia Siama, njoo nyumbani. Kujiita mkutano haikukuwa kujiita mkutano wa kutoka kwa ndoa, bali I wanted to commit suicide. Like nilikuwa ni let me just get out of this. So nikampigia, anaishi Kitengela. So nikamwambia, it was around 12. Nikamwambia Siama, unaweza ongea na wewe kidogo? Akaniambia unaweza sema. Nikamwambia Siama, I think this is too much. Na nilipokuwa nazungumza nilikuwa nimeshachukua watoto nimewapeleka kwa mama. So hii ilikuwa sikuwa nataka kufa na watoto. Wacha nikufe peke yangu. So nikamwambia, Siama, this is too much to me. Na leo nimeamua kutoka. Siama akaniambia, ai, umeamua kutoka? Mbona mimi nakupigia makofi? Nikamwambia Siama, si venye unafikiria. Pali niko hapa, I just feel like dying. Akaniambia hold on. Nikamwambia mimi natamani kufa. Like hata saizi ukisikia niko bado mpaka asubuhi, itakuwa labda hii kifo haijapangiwa kwangu. Lakini as we are speaking, nakupa kwa heri. Manake I want to die. Akaniambia hold. So aliponiambia hold, kumbe alikuwa tayari anakuja anaelekea Kibra. Ilikuwa ni usiku. So akaambia mume wake, huyu anaenda kufanya kitu mbaya. So tunafaa kumfikia haraka iwezekanavyo. So akaja, manake wako na gari. Wakaja. Ilipofika around saa 8 nikawasikia wakibisha. Unajua pia kujitoa uhai si rahisi. Lazima ukae unapiga, unafikiria, unafikiria. So nikawasikia wakibisha. Nikasema no, siwafunguli. But neighbor akafungua gate. Akauliza neighbor, umemsikia huyu? Akasema kenye nimesikia ni akilia. Lakini sijui kama bado yuko kwa sababu amelia na saizi amenyamaza. So huyo mume wake akapiga hiyo mlango teke. Mlango za Kibera hazina kesi mingi. Wewe ukipiga teke uko ndani. So akapiga mlango teke. Kupiga mlango teke, I was ready with my knife. Nikamwambia Siama, this is too much. Like I feel, angalieni vile niko. Na nilikuwa mdogo, saizi hata mimi ni mnono. Nilikuwa mdogo, mdogo kabisa. Nikamwambia this is too much Siama. Akaniambia wacha nikufanye nini? Wacha nikuchukue. So akanichukua Siama na mumewe, wakaenda na mimi Kitengela. Lakini nilipokaa Kitengela nikakumbuka, ile ni nyumba yangu. Wacha nirudi.
Ala. Ukarudi kwa mume wako?
Nikarudi tena.
Dada.
Nikarudi. Nikarudi sasa, saa zile niliporudi ndo nikajiambia no Zulekha, this is not good for you. So nikajiambia if leo mimi napitia hivi, wanawake wangapi wanapitia?
Ulipoenda Kitengela mume wako alikufuata?
Hakunifuata. Ilikuwa tu ni mimi niende, nikijisikia kurudi nirudi. Ilikuwa yani hii nyumba yetu ilikuwa yani tunaweza sema kila mtu alikuwa na uhuru yake. Wewe unaweza enda, ukienda ukirudi ni sawa. It was okay for us. So nikaenda na hakuniuliza na nikarudi. Sasa nikaona huyu hata ajali. Like nimemstua hata nimeenda nimerudi hata ashtuki. So what I did, nikajiuliza, Zulekha, is this hii ni kitu unataka kweli? So nikajiambia, what about hao wanawake wengine wenye hawana Siama, wenye hawana madhe wa kumkimbilia, wenye hawana mtu wa kumkimbilia au ukimbilia nani? Na ndio unapata mwisho wa siku mwanamke kama huyo mwisho hucommit suicide anakufa, maanake hana mtu wa kukimbilia. So nikajiambia, wacha tu nikuwe voice. Let me be the voice of the voiceless. I am tired. Nimechoka. Na huku nikizungumza natokwa na machozi. Maanake nakumbuka kuna siku mamangu aliniambia, Zulekha, kuna siku nitaitiwa maiti. Kuna siku nitaitiwa maiti yako. Na hiyo mimi niko tayari. So nilimwambia mama, badala ya kuitiwa maiti, leo nimeamua kurudi. So nikarudi. So friends wangu walikuwa wakiniambia, tunakupatia wiki 2 wewe utarudi tu kwa hiyo ndoa yako. Tunakupatia, na siku zilikuwa zinaenda. So what I did, nikaanza sasa kuzungumza.
Nikaanza sasa kuhamasisha sasa. Nazungumza kwa hizi Facebook account yangu. Ile tu nazungumza end gender based violence. End gender, hakuna kitu ya maana nitasema end gender based violence. So ile nikisema tu end gender based violence, nikitoka nikikutana naye atanipiga. Kwa sababu anaona sasa ni kama ni yeye sasa nammulika. So nikikutana naye mahali atanipiga. But kuna siku babangu akaniambia hapana, ashakupiga ya kutosha, umetoka bado anakupiga, sasa uko kwangu, nitadili na yeye. So father akamwendea kuna siku. Father kumwendea, alikuwa ashanipiga kwa barabara. Nimetoka maraundi zangu nakuja sasa pa barabara akinipata anipe yangu.
Kwa sasa mnakutana tu mahali huko mtaani tu.
Hivyo kama kawaida anipige tu. Sasa father kuna siku nimekuja nyumbani nimefura hivi kubwa. Father akaniuliza, father akaniambia ni yeye, nikamwambia yeye.
Ni yeye tena.
Akaniambia nitampata wapi, nikamwambia. Father akamwendea. Father akamwambia mimi, kwa sababu babangu alikuwa jeshi. Babangu akamwambia mimi kama si wewe ni mimi, mmoja wetu atatoka kwa hii ardhi. Utapatia mtoto wangu sasa fursa ya kupumua. Kama si wewe ni mimi. And I mean it. So I think ile sauti ya father, na aliona hiyo ndo the first time babangu akipiga kelele mayowe, akafanya nini? Akaanza kujirekebisha. So akawa ananitukana through your social media account. Na ndo hapo pia tunafaa kujua pia hapo kwa hiyo account ya hizi media, hizi accounts pia hizo ni violence. Unajua si tunaona ukitukanwa tu kwa social media it's okay.
Kuna watu wengine pia.
But pia mimi alikuwa ananidhulumu wapi? Kwa hizo accounts. So nikizungumza ataongea mambo mbaya kunihusu, alafu atupe. So kenye nilikuja kujiambia, there is no need of fighting with this. Si mimi nimeamua sasa nataka kufanya nini? Nataka kushauriana na wanawake wengine. So nikaanza sasa kuzungumza.
Okay.
Nikaanza kuzungumza, kuzungumza. But usisahau nilikuwa bado na depression. Nazungumza lakini huku bado najiquestion. Kwa nini nilitoka? Si naweza rudi tu kidogo. Najiambia tu, si naweza rudi tu kidogo. Si naweza irekebisha. But pia nilikuwa napata stories kutoka kwa wanawake wengine. Manake story yangu hata si story. Unapata kuna mwanamke anakuja kabisa amekatwa uso. Anakuambia this is what my husband did to me. So Zulekha, wewe utafanya nini? So kwanza kwanza nilikuwa narudi ndani kwa nyumba. Manake mimi sina ofisi. Narudi kwa room kwa madhe, naambia madhe, haki ya Mungu ukiona venye huyu mtu amekatwa ni vibaya sana, hata afadhali yangu. So hapo ndo nikaanza sasa kushauriana na watu wa Nairobi Women's. So Nairobi Women's wakaniambia mdhulumiwa yoyote mlete.
Okay.
So from there ndo nikaanza sasa, nikipata mdhulumiwa nafanya nini? Namkimbiza Nairobi Women's. Naye pia story yangu nikawa naieneza. Ndio pia wao wanawake pia wasione ni aibu. Maanake unajua tunaona ni aibu. Umepigwa, umepigwa aje? Mimi natoka kwa ile community ya Nubian community. So ukirudi nyumbani wanakuona like hiyo ni aibu umefanya. Kama nili cross your border. So you can cross the borders. So Women Beyond Borders tunashughulikia sana dhulma zote.
Okay.
Hatushughulikii dhulma ya wanawake peke yake.
Okay.
Tunashughulikia hata wale wanaume.
Kuna mtu alikuwa amesema hapa, kwa nini nyinyi mnaangazia tu wanawake, hata wanaume tunaumia?
Yeah. Wale wenye wanapewa pia viboko pia tunawakaribisha pia kwa Women Beyond Borders.
Okay.
Naam.
So watu wakitaka kuwapata wanawapataje? Mtu akitaka kusaidika anawapataje ili aweze kusaidika? Huwa mnakuwa na outreach, huwa mnafunza watu? What exactly do you do?
Naam, naam, naam. Tuko na outreach na tuko Kibra hapo Makongeni Mosque. Tuko Makongeni Mosque, hapo ndo tupo. Na unaweza tupata kwa social media zetu za Women Beyond Borders. Na mimi haswa unaweza nipata Zulekha Yusuf Dafala. Yeah, kila kona mimi ni Zulekha Yusuf Dafala. Na mimi language yangu ni moja, end gender based violence. Yeah.